Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu msichana mnaona hapa anaitwa Melissa Ebosa, na let me tell you something. Huyu msichana alikuwa Kemboi na amekufia pale Saudi Arabia, Riyadh. Najua wengi wenu mtanipinga, but let me tell you something. Makemboi wanauana sana. This is not the first case. Na Kemboi akikufa, Kemboi yeyote akikufa, wanasemanga tu alipatikana kama amekufa. Kama huyu wanasema ati alianguka tu akakufa. Wanasema ati alianguka akakufa. But I'm telling you the truth, walimuua. In fact, makemboi wanauana sana. Na ukiangalia Melissa amejibleach na yeye. Mtu anatoka Kenya akiwa vizuri, anafika Gulf, Saudi Arabia, Riyadh. Mtu anajibleach hivyo. Amejibleach ni kujibleach. Kumaanisha alikuwa na kazi ya kuuza nyanya, kazi ya kuuza kariba between. Unaona? So manze, nyinyi mkienda Uarabuni, tafadhali fanyeni ile kitu yenye imewapeleka huko. Fanyeni ile kitu imewapeleka huko. Juu Melissa ameuliwa tu juu ya mwanaume. Unafika Saudi Arabia unakuwa single na umeacha watoto nyumbani, umeacha bibi bwana nyumbani. So, mi sijui vile nitawaambia Wakenya wenye wako Saudi Arabia, but be very careful. Unaona makemboi na madalala. Okay, allow me to expound on this. Kemboi ni ule mtu mwenye amekemboi, yani ametoroka kutoka kwa boss wake akaenda kuhostiwa na dalala. Dalala ni mtu mwenye ataenda akutafutie kazi ya kazi, ikuwe ni ya kuuza nyanya, ikuwe ni ya nyumba tu nyumba, lakini ujue utamlipa, hata kutafutia bure. Choices have consequences. Mi huwa nasema hivi, hata ukiona wakisema kukemboi, ukikemboi utapata domob. Yes, of course, mimi sitawadanganya. Mtu akikemboi unaweza pata hata unaweza pata 2000K, 2500 riyals. Lakini ujue utalipa bills. Utalipa mwenye amekutafutia job, utalipa nyumba hata kama ukai kwa hiyo nyumba, utalipa bili ya maji, utalipa bili ya stima. Na ukikosa kulipa huwa wanakufanyia madharau, hata wanaweza kukunyang'anya hizo pesa juu wanajua hakuna mahali utawapeleka. Alafu guys, kitu ingine, madalala wanajuana na mapolisi wa Kenya. Madalala ni watu wabaya, like these people, they are very bad. They are bad girls, man. Wanajuana na mpaka Kenyan embassy. Hakuna si najua nyinyi hamujuangi hizi vitu. Si mliona vile official Nasra alichapa Joyce Ndinda, eh? Juu ya pesa yake, eh? Yaani unatoroka kutoka kwa Kemboi, ulikuwa tu unatoroka kutoka kwa bosi wako, ulikuwa unaishi vizuri, unaenda kuuliwa huko nje. Ni wanawake, mnakumbuka ile kesi ingine ya kina Masi wenye walichomananga na acid juu ya mwanaume. Na ujue ni mwanaume wa wenyewe, ako na familia Kenya, lakini hapo Saudi anawadanganya. Na pia wewe ni mama mzee, umeacha familia nyumbani, umeacha bwanako, watoto. Sasa umefika Gulf, wewe ni mzee, unajifanya uko single, hata una watoto. Mtu anasema hana watoto sijui. Shame on you. You Kenyans, you are shaming yourself. Sasa Melissa wanasema ati alikuwa sijui na high blood pressure. Of which hakunanga mtu anaendanga Gulf akiwa na hiyo ugonjwa. Alitoa hiyo ugonjwa wapi? Alafu anajibleach, anakaa nyanya. The reason as to why anajibleach juu ya wanaume. Anajibleach juu ya wanaume. So guys, mkuwe very very careful. Hata saa zingine Mungu anakasirika, mnachokesha Mungu bana. Mungu anakasirika saa zingine. Mungu anakasirika saa zingine. So guys, be very careful and do what yenye ilikupeleka Gulf, fanya hiyo. Si eti uko kwa contract, unaona watu wakipiga huko nje sherehe wakiwa na birthday, wanaoana huko nje, wanakunywa mapombe huko Saudi Arabia, Riyadh, na wewe unasema oh yes, this is the life I wanted. Waiguru, lazima nitakufundisha lesson. Una kemboi.
Haukuwa unateswa, walikuwa wanakubembeleza, ni kama mtoto wao, haukuwa unafanya kazi mingi, unaenda huko nje, unakosa kazi. Inabidi uingie kazi ya kuuza roskoko ka river between. Ni either ukitoroka huko nje, kwa sababu kazi huwa zinapotea. It's either upewe kazi ya kuuza ka river between cha lazima, ama upewe kazi mingi na lazima uifanye juu dalala anataka pesa. Dalala kazi yake ni kukaa kwa nyumba agojee pesa, pesa yenye umeenda kutafuta kazi nayo. So choose your nini wisely tafadhali. Na ndio maana kila siku unaona watu wakikwambia kama unataka kukemboi inbox me, kama unataka kukemboi inbox me. Na hawakwambii kwamba kukemboi kwenyewe lazima ulipe, lazima ulipe dere na unalipanga pesa mingi. Mali kama tuseme ni pa 1000 unalipanga 3000 ama 2500 riyals. Kwa nini? Juu muna risk. Dere anaweza shikwa ama mshikwe nyinyi wote na mkuwe deported. Kukemboi kuna madhara. Kukemboi, hey, unajua nyinyi hamwambiwi ukweli before ukemboi. Mimi hata huwa nasema hata kama ni kukemboi, tafadhali usikemboi. Agent umempigia simu amekataa kushika simu yako, tafadhali usikemboi, usikemboi. Rudi kwa ofisi. Kama ofisi ichukui simu, torokea nearest police station. Na kuna kitu nawaambianga, ukishatoka kwa nyumba ya Mwarabu tafadhali usiwahi rudi. Of course Mwarabu atakuja kwa ofisi akuongezee mshahara, akupee madhahabu, akupee, akuchumchum, akumumunye ulimi, macho, kila mahali mahali unataka akumumunye. Lakini ndio urudi kwa nyumba yake. Lakini ukirudi, my friend, huyo Mwarabu atakutesa ama akupee dawa sumu ya polepole ama akuue on the spot. Waarabu ni wanyama, nawaambia tu ukweli mimi. Ukiwa umekemboi, usiwahi rudi tena kwa hiyo nyumba. Kitu ingine, ujue ukikemboi unaweza shikwa anytime na hata kama huko umesave. Saa hii watu wanalilia Sakaka deportation, Samco deportation kwa makosa yao, they are regretting. Wanauliza why nilikemboi. Juu hata wengine wamekaa hapo over 2 years. Eh? Wengine wamekaa hapo 3 years, 1 year. Yaani watu wamekaa hapo sana. So ndio maana nawaambia munini msikemboi. Mimi nimewaambia. Anyway, my sincere condolences to the Melissa, lakini wenye wamemuua. Najua munauananga kwa kuwekeana pombe, munawekeana sumu kwa pombe juu ya wanaume. Nitawaambia ukweli makemboi, mukitaka munipeleke mahali mtanipeleka, munatuaibisha. Nyinyi ndio munakata wanaume wa wenyewe hizo private part zao. Munakumbuka guys ile siku ingine walikatanga na wanaongea hapo Kiswahili. Eh? Ile siku ingine si walikatanga, alikuwa Muhindi ama alikuwa Mumbangali. Walimkatanga sehemu zake za siri. Eh? So makemboi mko na jina mbaya sana. Mimi hata siwezi advise mtu akemboi. So guys, maoni yenu, na kama kuna mtu nimekosea naomba msamaha. Bye bye.